Kama mnavyoona tuna mwendelezo wa programu yetu ambayo tunakaribia kuizindua. Programu ya mwalimu mmoja bingwa kufundisha shule zote za sekondari za serikali. Lengo ilikuwa ni kuhakikisha wanafunzi hasa hawa ambao wanamaliza form 4 na wengine wanaokuja kuweza kupata elimu ya kiwango cha juu ambayo watafundishwa na mwalimu bingwa. Kwa hiyo mwalimu mmoja atafundisha shule zote kwa wakati mmoja, na wataweza kumuuliza maswali, wataweza kushauriana na kujadiliana, wanaonana na wataulizana wenyewe kwa wenyewe, na mwalimu atatoa muda wa maswali na kila kitu, kwa maana atakuwa ni live na interactive. Na kama mnavyoona tunao walimu wa tayari wanaendelea na mazoezi, kwa sababu leo wameanza rasmi kufanya mazoezi ili kuweza kuwa na uelewa zaidi wa jinsi ya kutumia hiyo system ambayo nimeibuni. Kwa hiyo leo nimeanza kuwa tunafundisha, kama mnavyoona walimu wanafanya practice na bado wanaweza wakajitambulisha na kwa muda mfupi tu, kwa sababu wana muda mfupi, najua inabidi wana balance, wana masomo kule wanafundisha na kupata muda tunakuja tunapeana hapa kidogo practice na namna ya kufanya. Kwa hiyo mfumo huu ni muhimu sana kwa sababu tutakuwa ni wa kwanza Tanzania, lakini na sehemu nyingi za Afrika itakuwa ni mara ya kwanza kwa sababu haijatumika sehemu nyingi, na kwa namna tunaifanya sisi itakuwa ni mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati, na sijui labda South Africa na nchi zingine chache, lakini sijaona sababu sijafuatilia. Kwa hiyo kama mnavyoona kompyuta hizi ni kompyuta maalum ambazo zote hizi ni touch screen na zina tablet zake, na hizo tablet mwalimu ndio anakuwa anaandikia kama ubao. Kwa anachoandika mwalimu hapo kinatokea kule kwenye yale madarasa kule. Kwa hiyo tumejifungia humo ofisini kwangu, tunafundishana na walimu, mwelekeo ni mzuri, wana adapt vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mungu ili tunapoizindua iweze kufanya kama vile tunavyotaka ifanye. Lakini lengo ni kumsaidia mtoto wa maskini ambaye wengine hata hela ya tuition hana, wengine shule zingine hata wale walimu wa science ni shida kubwa sana. Kama mnavyojua tuna upungufu wa walimu 290 wa science, na swala sio ajira. Swala ni kwamba hobby ya science kidogo watu wamepunguza interest. Kwa hiyo tunapokuwa na teknolojia kama hii, maana yake tunawaamsha pia wanafunzi waweze kuwa na interest ya science na teknolojia. Kwa hiyo sisi tunaweza kuamua kubaki nyuma, lakini dunia itusubiri sisi, dunia inakwenda mbele na dunia inakoelekea ni kwenye ukanda huo wa teknolojia. Kwa hiyo sisi lazima tuende sawa na dunia inakoenda. Na sisi tunataka sasa tusiende sawa, sisi tunataka tuwe mbele ili tuweze kufika, wenzetu watufuate kwa nyuma. Kwa hiyo sisi tunachotaka sasa hivi ni kuwapeleka vijana wetu kwenye mindset ya kiteknolojia zaidi, ambako tunajua wakishaanza kuona teknolojia inavyofanya kazi zaidi, manake na wao wanakuwa motivated kugundua zaidi, kujifunza zaidi, lakini kupata uelewa zaidi. Nataka wanafunzi wawe na uelewa mpana na tuweze kuwa na usawa kwamba wote wanyonge na wenye kipato wanafundishwa na mwalimu bingwa. Kwa hiyo itatusaidia sana pia katika ufaulu, lakini katika uelewa wa wanafunzi wetu. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais alivyosema, tuwafikirie wanyonge, na sisi sasa tunaona ni muhimu kuwajali watoto wanyonge kwa kuwatengenezea mfumo ambao unajua utasaidia. So mwalimu mmoja sio Kinondoni tu, ukifunga hii system mwalimu mmoja anaweza akafundisha nchi nzima. Kwa hiyo itapofungwa sehemu yote ya Tanzania, watu watamuona mwalimu na watapata lecture, wanamsikia, wanamuona, wanaona ubao, wanaona kila kitu. Kwa hiyo tunaamini kwamba mfumo huu utaleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu, hasa katika ufundishaji na utoaji wa elimu bora. Kwa sasa tunafunga wilaya nzima, shule zote zitakuwa na hii system, hatutaka kubagua. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja kwa wilaya nzima, na wilaya nzima kwa maana ya shule zote 26 za sekondari za Kinondoni, manispaa ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni. Zinafungwa hii system, vifaa vimeshafika. Tunachotaka sasa ni tuko kwenye majaribio.
Na kikubwa zaidi control center iko hapa. Kwa hiyo walimu watakuwa wako tayari siku ya uzinduzi na walimu wataweza sasa kudeliver kama vile ambavyo tunataka sisi wa deliver. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tunataka tuzindue pale ambapo tutaona sasa walimu wako tayari na system iko stable kwa ajili ya kuzindua hiyo program.
Mimi naitwa Mwalimu Peter John, ni mwalimu wa hesabu. Mfumo huu mimi nimeupenda mimi binafsi kwa sababu una faida kuu mbili kwangu. Kwanza, umerahisisha ufundishaji kwangu mimi kwa sababu muda ambao ningetumia kufundisha ubaoni kwa kutumia chaki za vumbi, sasa ninakaa nimerelax na ninafundisha. Lakini pia inanisaidia kufundisha idadi ya wanafunzi walio wengi kwa wakati mmoja. Sambamba na hilo, mwanafunzi pale alipo darasani ana uwezo wa kuniuliza swali na nikajibu na akapata kile ambacho kinamtatiza. Kwa hiyo ni njia nzuri sana kwa sababu inatusaidia kufundisha wanafunzi wengi na wakauliza maswali kwa wakati, nikawajibu pale kipindi nafundisha wameshindwa kuelewa wapi, nitawajibu kwa wakati huo huo, na itasaidia sana kufanya wanafunzi wengi waweze kupata masomo haya ya hesabu kutokana na upungufu ulioko katika mashule yetu. Log 60 is equal to log 10 times 6. This will be equal to log 10 plus log 6. By using laws of logarithm, addition, I mean multiplication means addition. Then this will be equal to log 10 plus log 2 times 3. Remember, log 2 times 3, here we have log 6. We don't have log 6 according to the nature of the question. Therefore, we are required to change log 6 or divide them into factors. Then we get 3 times log, I mean 2.